Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Nzuri tangu kufungwa bao lile la kwanza na wakawa wametulizana. Mtizame namna ambavyo amegeuka Kalala Fiston Mayele amedash mara kwa
How is that possible? There he is, Fiston Mayele. No Makambo, no problem. No Makambo, no problem. Comeback ya kibabe mno anaifanya Kalala Fiston Mayele. Ni yule yule, ni yule yule. Usimwone na nywele, usimwone kapoza. Kalala Fiston Mayele ukiacha kutetema, anajua kufunga na amewarudishia furaha mashabiki wa Young Africans. Mkapa.
Manuel Mvuyekure, Baraka Majogoro na wenzake wengi. Nafasi nyingine tena sasa hiyo kwa Simba. Moses Phiri anampunguza mtu Moses, bado Moses Phiri, bonge la bao linafungwa hapa na Jenerali Moses Phiri, na anapiga saluti. Wengi wakajadili kwamba yale magoli aliyofunga kama ndondokela hivi kaokota hivi, lakini ameonyesha klasi yake kwamba mimi ni mwamba kutoka Zanaco wa Zambia. Moses Phiri, bao la tatu kwake. Mechi
Anapitisha kila kataliwa, anagonga tena bado. Haya, Baleke ndani ya 18, Baleke! Jean Othos Baleke, dakika 3 zimetosha kumaliza hapa kazi. Anaweka kimiani akitumia kazi nzuri kabisa ambayo imefanyika na kuwafanya Simba kuanza kupiga hesabu tofauti na zile ambazo zilikuwepo msimu uliopita baada ya sare, lakini leo anatembea ile kininja ninja. Hat-trick Jean Othos Baleke.
Maini Abubakar Jean Paul Godfrey anaendelea kusogea na mpira. Paul Godfrey kapitisha mali katika nafasi, Nicolas Jean naweka ndani, Kagere wanataka kuwalipa ama ni nini? Bao la pili kwa Kagere msimu huu. MK14 anaendelea kuziba jicho lake moja, aliwahi kuwafunga.
Muzamel, pasi matata hivi, Moses PDMP, Moses inawekwa ndani, Klatos anaacha ile, wekwa tena ndani, Chama, Chama baba, Chama, Chama! Ni Clatous Chota Chama anawaambia wali wa kushiba huonekana kwenye sinia, na kiongozi bora ni mwajibikaji na sio bepari. Maka Athara Kaza anamuuliza unafuata nini huko?
kadi nyekundu kuchezewa foul na mchezaji wa foul. Sasa Mayombe aweka pasi kwa Kimenya. Kimenya amemzunguka vizuri, Kimenya anaichop. Manula amemwekea mtu sadaka, anaichop ndani kule, hatari! 1-1. Bango la goli linafungwa hapa na Tanzania Prisons. Jeremia Juma anawatesa Simba na wanyanyasa. Haya ni manyanyaso, kuku kishingo, wananyanyaswa Simba na
Hilo ndo bench. Gomez! Bruno Barroso Gomez anaweka msumali wake wa 8 katika msimu. Goli la maajabu maajabu hivi, wakiwa watarajia atafanya alichokifanya, lakini anakifanya ambacho amezoea kukifanya. Mashabiki wa Singida Big Stars walima alizeti wanacheua kwa furaha. Ngoma moja hiyo, ngoma moja tayari imekaa kimiani. Bado wachezaji wa Azam wanakwenda kubisha.
Alikuwa anaondoka, alikuwa kwenye safari Jafari Kibaya. Dickson Job akaifanya safari ya Jafari Kibaya.
Ya boli yupo yeye. Tigere! Never Tigere! Anawainua mashabiki wa Wanamboko Maji Yefu. Dakika 38 za tosha, anawaambia simama mstari, niwaonyeshe namna ya kushangilia. Unapiga guu, unapigia guu, yani kana kwamba mtu ambaye hali yake ni dharful hali vile. Wanambogo Maji wenyewe wenye timu wameinuka, shangwe limo, rangi nazo ndo zile zile.
Mwamuzi ameenda kumtuliza kwamba kuwa makini. Nafasi nyingine tena, Mateo Anton! Super Mateo Anton Kila ni muuaji kwa Simba Sports Club, na anapepea namna hii, anawakusanya wenzake. Tazama wanachokwenda kukifanya, wanapaka sanitizer hivi kwenye mikono yao, wanatakasa mikono kwamba Simba Sports Club licha ya kwamba mnatisha, hatuwaogopi. Babu Bitozi kutoka Dodoma anasema tume
Tamsana anyunyiza cross, Majanga ndani, anameza Aishi Salum Manula.
Hilo kwa kumuingiza Selemani Ibrahim, wenyewe vijana wanamuita Boban.
Mwanza yule Suleiman Ibrahim yuko nyumbani.
Yeah.
Sako! Hii alawe limepigwa kombora la masafa marefu kweli kweli, limetandikwa kombora la masafa marefu mno, ni kama kombora la nyuklia hivi.
Salmini Idi Rosa anaipambanisha ndani ya box, cheza lelo! Wana level scoreboard Dodoma Jiji. Collins Opare anapanda ndani ya uwanja kisha anaonesha style ambayo anaijua yeye ya kusasambua. Wakulima wa zabibu wanawa challenge mabingwa watetezi Yanga, wanaambia bado haijaisha. Melis Medo anampa faraja mlinzi wake Anderson Solomon Kimweri, anawapa rapture. Ilikuwa hapa Idi Salmini Oza alipambanisha free header nzuri, kamshinda Metacha Boniface Mnata. Niliuliza atakabiliana nayo Metacha, amejibu kwa vitendo kwamba ilikuwa ni ngumu. Collins Opa, oh! Hey. Farid Maliki Musa Shah anafosi akatoe krosi, anaingiza krosi fupi ndani ya box. Mayele ana seti huku, Mudathiri anafinya mtu, Mudathiri fourth in the net, anaambia tulieni, kaeni mbali. Anataka kufanya nini? Anataka kufanya nini? Amekwenda kusimama juu kama mwanamieleka anayejiandaa kwenda kumaliza mtu kwenye stage. Na hii sasa kama ni kisukari basi kitawamaliza Yanga. Utamu umewazidi, na sasa hivi anakwenda kucheza rumba za Kongo. Fiston Mayele, Juma Shabani wamewapa ugonjwa wa rumba Yanga. Kazi imeisha.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.